Kwanza kwa kipekee lazima nichukue shukrani kwa kupata nafasi kuja kuna kituo kikubwa hapa. Neno mwalimu, kwanza mimi nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4. Na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 miaka hiyo 1922. Kwa ukisema mwalimu maana yake inasadifu na reflect kuwa na Mwalimu Nyerere na mimi mwalimu. Lakini vile vile jina la mwalimu nilipewa na Mwalimu Kashasha. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa sababu anaamini walimu unapozungumza unazungumza kwa fact. Akasema wewe kijana, wewe ni mwalimu. Nikamwambia yes, mimi ni mwalimu. Lakini vile vile mimi by professional ni mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hizo muktadha wa sehemu tatu. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka aliozaliwa na mimi ambao tumezaliwa tarehe na mwezi ni sawa lakini mwaka tofauti. Vile vile unaweza kwa sadifu ya mzee wangu Mungu amlaze mahali pema peponi mzee Kashasha. Na jambo la tatu na kitaaluma mimi ni mwalimu. Kwa mimi nina utatu, yani ukizungumza by professional, ukizungumza na watu ambao ninipa, na vile vile ukizungumza na mwaka ambao nilizaliwa ni sasa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mpaka sasa Yanga wamecheza mechi 4 za ligi, na msimu uliopita Yanga pia walicheza mechi 4 kama hizi. Unaionaje Yanga msimu uliopita zile mechi alizocheza na Yanga ya mwaka huu?
Sasa hapo ndio kwa nataka tuje, hiyo ndio ni mjadala ambao watu wa football ambao tuulizane. Yanga msimu uliopita mechi ya kwanza wa mechi tatu za mwanzo walicheza na KMC, walicheza na JKT, wakacheza na Namungo. Mechi ya nne Yanga anaenda kucheza mechi na EF. Mechi nne za mwanzo za msimu uliopita Yanga alitengeneza pointi 9. Yanga msimu huu mechi nne za mwanzo ametengeneza pointi 12. Kwa wewe ndio utajua kuwa Yanga msimu uliopita na msimu huu ipi ni Yanga bora. Kama msimu uliopita Yanga atengeneza pointi 9, msimu huu katika mechi nne ametengeneza pointi 12. Tafsiri Yanga hii ni bora kuliko Yanga iliyopita. Lakini msimu uliopita tulicheza na timu tofauti tofauti za msimu huu. Nakupa mfano mzuri. Msimu huu tulicheza mechi na Kagera Sugar. Kagera Sugar msimu huu tumepiga bao 2. Msimu uliopita tunaenda Kaitaba, Yanga na Kagera bila bila. Kwa unaona kwa msimu huu tumeimprove kuliko msimu uliopita. Kwa msimu wa mwaka jana tulitoa sare, lakini msimu huu tumetengeneza pointi 3 na magoli 2. Kwa ukiangalia na wananchi na ukiangalia kwa ujumla unakuta Yanga hii imehadi value kuliko Yanga ya msimu uliopita. Na Yanga hii ni bora. Nakupa mfano tuko acha ligi kuu. Yanga hii msimu uliopita kuna CAF Champions League. Katika group, katika hatua za makundi Yanga ilifunga goli 10. Yanga hii ya msimu huu ambao umekuwa, Yanga imefunga goli 17, imevunja rekodi za CAF. Miaka 18 iliyopita hakuna timu yoyote ilifunga goli 17 zaidi ya Yanga katika hatua za awali. Kwa Yanga hii ni bora kuliko timu yoyote aidha ligi kuu au kokote ambao utasema hiyo. Kwa mfano, na mimi nikasema ili watu wajue kama hii Yanga ni bora, tafuta timu yoyote duniani, chukua mechi 10 alizocheza. Nakupa mfano, Yanga amecheza mechi 2 za mwanzo kabisa, amecheza katika ngao za jamii, kamfunga Simba, kamfunga na Azam. Yanga amecheza mechi 4 za CAF Champions League ambao ni mechi 6, kashinda zote. Yanga amekuja ligi kuu amecheza mechi 4, ameshinda mechi 10. Yaani anatakiwa duniani hapo tuambie timu gani duniani imecheza mechi 10 ndani ya msimu huu imeshinda zote zaidi ya Yanga. Kwa Yanga ndio timu bora duniani. Yaani uchukue PSG ambayo anacheza, chukua Man City, chukua Real Madrid, chukua Simba, chukua timu yoyote. Ufananishe na Yanga msimu huu. Ndani ya mechi 10 hakuna timu yoyote duniani ambayo ameshinda ni zaidi ya Yanga. Kwa Yanga utem katika ligi kuu Tanzania ubora wake. Yanga unaitem katika dunia. Yaani duniani sasa hivi tunasema current performance. Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote kwa mujibu wa numbers. Na hapa tunazungumza fact ambazo ni numbers.
Mwalimu, makundi yameshapangwa na Yanga yupo kundi A. Unaonaje hilo kundi kwanza? Na hilo la kwanza. La pili, unaionaje Mazembe ambayo nadhani kama miaka miwili mitatu iliyopita ulimfunga mechi ya nyumbani na ugenini, na Mazembe hii kama umeifuatilia. Lakini pili, vipi kuhusu Wasudani Al Hilal ambao walikufunga, unaonaje? Maana ukizingatia Wasudani sasa hivi kwao kule hakuna ligi, wanarukaruka. Sio kama wamepangwa katika kundi jepesi au katika kundi gumu. Mwalimu.
Kwanza na nilimwona kuna si mchambuzi mmoja baada ya draw akasema Yanga haiwezi kupita katika ile kundi.
Katika nchi hii tuna changamoto moja. Changamoto kubwa katika nchi hii, kuna watu wanazungumza opinion, hawazungumzi facts. Facts manake ni numbers ambao za kiuhalisia. Leo ukizungumza Mazembe, TP Mazembe na Yanga Sports Club, ukiweka shoulder to shoulder, yani bega kwa bega katika uwiano, Yanga ni bora kuliko Mazembe. Kwa mfano, Mazembe msimu uliopita kwenye CAF Champions League amecheza nusu finali, amecheza na National, wamefungwa bao 3. Yanga Sports Club amecheza na National, wametoka sare. Kwa mtu akili ya kawaida atamuuliza, hii timu ambayo imetoka sare na iliyofungwa ni nani ambayo kibonde? Watakwambia alipigwa bao 3 ni kibonde. Lakini msimu uliopita katika CAF Champions League, National pekee ndio timu iliyocheza mechi 13 wamefungwa bao 1 bila. Yaani wao Mazembe amekutana na National, Mazembe amekutana na Esperance Tunisia, Mazembe amekutana na kina Yanga, sio? Kafungwa goli 1, kakutana na Simba, kafungwa bao 1 pekee. Bao hiyo amefungwa na Yanga Sports Club. Ukichukua kwa uwiano hiyo tu wa numbers, unakuta Yanga ni bora kuliko Mazembe. Lakini Mazembe anacheza ligi ya kwao, ligi ya kwao kuna nafasi ya 7 na pointi 1. Yaani timu yenye pointi 1 na timu ambayo ina pointi 12 ligi kuu Tanzania bara, hivi itakuwa bora. Lakini Mazembe hii ambayo nyinyi mnasema bora, sisi mara mwisho tumekutana naye katika kombe la shirikisho. Mazembe yenye ubora wake tunampiga nje ndani, tunampiga goli 3-1, tunampiga goli 1-0. Lakini Mazembe hii ambayo nyie mnasema ni bora, Mazembe hii CAF wamefungia hawasajili miaka 3. Mazembe hii ambayo nyie mnaona bora, vilabu vidogo barani Afrika vinawapoa wachezaji. Tunazungumza Alonzoki ameondoka, tunazungumza Oladepo ameondoka ameenda Usma, tunazungumza sasa hivi nani, Jeff Bayo ameondoka, umeelewa? Tunazungumza Kizumbi ameondoka ameenda Club Africain. Kwa hiyo Mazembe ambayo nyie mnatishia Watanzania na watu wa mpira, watu wa mpira watashangaa. Mazembe hii imedrop. Mazembe hii haiwezi kutoboa katika hili kundi. Mimi nitakuwa binadamu wa kwanza duniani kuamini Mazembe hii itaenda katika hatua ya robo finali kabingwa barani Afrika. Kwa sababu ukizungumza term of quality na kuzungumza current performance, Mazembe hii sio bora kuliko watu ambao wanaaminishwa. Ndio maana nikasema Mazembe hii ambao mnasema bora, ligi ya Kongo yuko nafasi ya 7 na pointi 1. Kwa Mazembe anaenda katika group stage ni kama underdog katika hili kundi. Na mimi natoa kiapo, haki ya Mungu na pia natoa kiapo. Ni asilimia 99.9. Ni binadamu pekee ambaye ataamini Mazembe ataenda katika robo finali. Lakini Mazembe hii haina uwezo wa kwenda robo finali kulinganisha na timu zingine. MC Alger jana anamtoa mtu, anatoka nafasi ya 5 anakuja nafasi ya 2 katika ligi ya Algeria kwa ubora. Kwa Mazembe imedrop. Na tuambie watu ambao kama wanapenda kubeti wasibeti Mazembe kwa sababu wataliwa. Tuambie Mazembe kwa fact, Mazembe wanaenda katika group stage ni kama underdog. Huo ubingwa ambao unasema na CAF Champions League vikombe 7, mara ya mwisho amechukua 2013 15 huko. Miaka hii Mazembe ina struggle. Ukazungumza Al Hilal ya Sudan. Nataka nikuulize, hii Al Hilal ya Sudan hii ambayo imetoka na Simba sare, Al Hilal ya Sudan hii ambayo hajacheza katika ligi miaka 2, sasa hivi wameomba ligi ajibu tu wacheze. Al Hilal ya Sudan unaweza kufanisha na Yanga Sports Club? Al Hilal ya Sudan msimu uliopita hajaenda hatua ya robo finali. Katika kundi jepesi, kundi wako Esperance Tunisia wameshinda kwenda hata robo finali. Utalinganisha na Yanga hii imeenda robo finali, imecheza finali ya shirikisho msimu uliopita mwaka 2022. Kwa Al Hilal ya Sudan wanaenda katika huu mtego kuwa nao ni kama underdog. Na sisi tumesema mtu yeyote ambaye ametufanyia jambo baya, tunasema kisasi ni haki. Kama walitufunga katika CAF Champions League, ni muda mwafaka kwa sasa au Al Hilal ya Sudan mwaka huu tutageuza asusa, tutapiga nje ndani, kwa sababu jambo la kwanza, ukiangalia term of quality Yanga ni bora kuliko Al Hilal ya Sudan. Ukiangalia current performance Yanga ni bora kuliko Al Hilal ya Sudan. Na ukiangalia matokeo yake ambayo anacheza Yanga ni bora kuliko Al Hilal ya Sudan. Sisi tuna wachezaji kama Clatous Chama, nafasi ya 4 kwa ufungaji barani Afrika, goli 21. Al Hilal ya Sudan hawana. Sisi na Djigui Diarra amekuwa the best goalkeepers katika msimu uliopita kwenye CAF Champions League. Kombe ya shirikisho na medali, amechukua tuzo ya kipa bora. Al Hilal ya Sudan ana nani?
Kocha Ibenge amekuja Tanzania mara 10.
Mara 9 akiwa na vilabu na mara moja na timu ya taifa. Na katika mara 10 hizo wewe umempokea mara 2 kwa nderemo na vifijo, ukamuonesha kila eneo ambalo akija hapa Dar es Salaam aweze kufikia. Lakini sasa amekuwa ni mtu ambaye anayejua Tanzania, kwa sababu mpira wetu, sayansi ya mpira wa Kiafrika, kuna mambo ya ndani na nje. Kwa hiyo mambo ya nje ya uwanja kwa Tanzania, Ibenge ni tatizo, si tu kwa Yanga, ni tatizo katika timu za ndani, ni tatizo katika timu ya taifa ya Kongo kama wakimtumia. Nini maono yako unakutana na kocha Ibenge ambaye anayejua vizuri na ana uzoefu na Tanzania?
Kwanza tuweke sawa, sisi wa Tanzania hatujawahi kumpokea Ibenge kama watu ambao wanaaminishwa. Ibenge alikuja katika ardhi ya Tanzania 2018, 19. Hatujawahi kumpokea Ibenge wa Tanzania. Lakini vile vile hatuwezi tukaacha tukasema tukapoteza ule uzalendo kama sisi binadamu. Katika mpira nchi hii kuna pande mbili. Kuna Simba na Yanga. Inawezekana watu wakawa hawana kumbukumbu zaidi. Klabu pekee iliyopokea wageni ilikuwepo ni Simba 2016, Yanga na TP Mazembe. Kama mnakumbuka Thomas Ulimwengu atia goli, ambao kipindi kile Mungu amlaze mahali pema peponi, Manji. Yanga na TP Mazembe uwanja kopo ni bure. Na mimi hapa bahati nzuri kama nikija kipindi kingine nitakuonyesha zile picha. Mazembe anakuja anapokelewa na anaonyeshwa njia. Na jambo la pili, mpaka watu wanaingia uwanjani na ile mechi ambao wanashinda upande wa pili ambao kama watu ambao kama vizuri ambao video kamera anaanza kutuonesha ile mechi ya Yanga na TP Mazembe. Utaona mashabiki wa upande wa pili wanashangilia TP Mazembe kuifunga Yanga. Na bahati nzuri na uwanja ukopo ni bure. Na bahati nzuri asilimia kubwa ni upande wa pili walijaa hata kuliko wananchi. Kwa hii dhana ya kuwapokea wageni, hiyo mentality, kama tunaanza kufanya flashback, tunajua kama Simba ndo alianza kupokea huo utoto. Yanga hajawahi kumpokea Ibenge. Na jambo la pili mwezungumza Ibenge kama Ibenge anajua Tanzania. Kujua Tanzania na kujua ubora wa ligi ni vitu tofauti. Ibenge yuko hapa sasa hivi na Al Hilal ya Sudan, ambayo ndio timu yake. Timu ambayo haina ligi. Timu ambayo haichezi. Hata angekuwa na Cristiano Ronaldo au Messi, hata angepokewa si na nani. Unakuja Benjamin Mkapa, kama hauna current performance, hauna wachezaji bora, hawezi kuifunga timu yoyote za Tanzania. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6. Ligi ya Sudan tunazungumza iko nafasi ya 9 inaenda ya 10. Ubora wa ligi ya Sudani umeshuka. Kwa hata Ibenge aje na kina nani, hata pokeo na kina nani, hata kama anajua mazingira, hata kama anajua mpaka chumbani, akija katika ardhi ya Tanzania, kulingana na ubora wa vilabu vya Tanzania, Ibenge anapata shida. Ibenge atateseka. Yaani Ibenge leo aje katika ardhi ya Tanzania eti apokelewe labda na mtu fulani, aoneshe mazingira. Mchezaji yenyewe ndio unasteka yule Msudani. Yaani mwenzako na Jean Baleke amekuwa mfungaji bora katika ligi ya Libya, ligi ya Tanzania amekuwa mfungaji bora magoli 8, ametoka klabu ya Simba, amekuja Yanga. Una mtu kama Prince Dube ana goli 53 ndani ya misimu 4. Wewe una nani ambao hujaje Tanzania upokelewe ushinde? Tunazungumza katika ubora. Ibenge safari hii ameingia katika sehemu tofauti na sehemu zingine kwa sababu ana ubora huu ambao watu wanaamini. Hata pokelewe na nani, Ibenge anakuja kufa katika ardhi ya Tanzania.
Huko kwenye kimataifa, kama mzalendo au kama utakuwa pia katika wale ambao sio wazalendo, Simba imepangwa katika kundi A. Nini maoni yako ukilinganisha na vile vilabu, na unaionaje Simba wanaweza kuvuka?
Kwanza, na hii ni mjadala ambao siku nyingine mnanikosea. Angekuja kiongozi wa Simba angekaa pembeni. Kuna watu wanadanganyana. Wanasema Simba wanaenda kwenye kombe la shirikisho, ni kama mzoefu na achacheza fainali ya shirikisho. Sio kweli. Simba hajawahi kucheza fainali ya shirikisho. Kama kuna kidume yoyote, kama kuna kiongozi wa Simba yoyote, au kama kuna shabiki yoyote Haje mbele tufanye mjadala wa wazi. Simba hajawahi. Simba anaenda katika mashindano ya shirikisho kama timu sio mzoefu, kwa sababu Simba anaenda mara mbili katika group stage. Kaenda mwaka 2021 22, kaenda mwaka 2023 na 24. Na mimi nimesema Simba hajawahi kumfunga Mwarabu yeyote katika kombe la shirikisho. Hii inarudia clear. Simba hajawahi kumfunga Mwarabu yeyote, eza wa Tunisia, eza wa Algeria katika kombe la shirikisho. Mashabiki wa Simba wanaanza kukuambia eti tushawahi kumpiga Jesaula. Jesaula amempiga kwenye kabingwa, sio shirikisho. Kwa Simba anaenda katika shirikisho kama timu ngeni, anaenda katika group stage na kukutana timu ambazo ni timu ngumu. Simba kutoboa hawezi kutoboa. Nimetolea mfano. Simba anakutana na Bravo. Bravo ya Angola. Bravo amekutana na Coastal Union ya Tanga. Coast wanapigwa bao 3. Coast amekutana na Simba. Simba anaomba mpira uishe mbele ya Coast. Ukichukua kwa akili za kawaida kati ya Coast na Simba unakuta kwa Coast ni bora kuliko Simba. Kwa timu ambayo Coast imehangaika nayo imepigwa bao 3, Simba atafanya nini na Bravo? Lakini ukazungumza kuna timu inaitwa Constantine ambayo inatoka Tunisia. Na mimi nikasema Simba Waarabu wa Tunisia katika group stage kombe la shirikisho hajawahi kumfunga. Ukiangalia kwa akili za kawaida Simba ni ngumu sana kutoboa katika kombe la shirikisho. Na kuna watu wanasema wewe mbona unasema sema tu hauna ushahidi. Nimezungumza kwa ushahidi. Simba hii yenye Mukwala, yenye Ateba, Simba hii ambayo unasema ya kina nani, ya kina Valentino Mashaka, ya kina Valentina, ya kina Nouma, ya kina Okwajefa, kama wana struggle kwa Coast, je, kuna shirikisho midume ile ambayo imevurugwa watatoboa? Mimi naona Simba mwaka huu imedrop kuliko Simba ya msimu uliopita. Kwa mfano, Simba ya msimu uliopita walicheza mechi 7. Ukichukua ngao za jamii 2, amecheza na Singida na mfunga, amecheza na Yanga na mfunga kule Tanga, hakaja kuna ligi kuu akacheza mechi 5 zote akashinda. Kwa maana yake alishinda mechi 7 msimu uliopita. Msimu huu Simba chukua mechi tu 7 alizocheza. Amecheza ngao jamii, amefungwa na Yanga, kaja katika ligi kuu katoa sare na nani? Katoa sare na Coast, katoa sare na Tripoli. Katika mechi 7 msimu huu Simba maanake mechi 3 amedrop. Ukichukua Simba hii na msimu uliopita, Simba msimu uliopita ni bora kuliko Simba hii. Simba msimu uliopita imecheza CAF Champions League, Simba hii inacheza shirikisho. Je, utawaambia nini Watanzania kwa Simba hii ni bora inaenda robo finali wakati ambayo imedrop? Mimi naamini Simba ikishika nafasi ya 3 ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini ukizungumza performance, ukizungumza quality players, Simba hii imedrop kuliko Simba ya msimu uliopita. Kwa Simba hawezi kutoboa. Na tusiwadanganye Watanzania kwa Simba itatoboa. Simba haitoboi hata kwa dawa. No.
Yanga ni mzee.
Ehe, hiyo sasa swali ni nzuri. Nilimwambia sasa hiyo ingekuwa sasa hiyo tuona fanya mjadala kuwa na kiongozi wa Simba au shabiki msalamu la Simba liwe hapa. Mimi nimezungumza goalkeeper bora wa Simba msimu uliopita ambao amecheza ni Ayubu Lakedi, ndio amecheza mechi nyingi kuliko Kamara. Ayubu nimezungumza, Ayubu ana miaka 29 kwa mujibu wa pasipoti yake. Ninapozungumza mimi Djigui ana miaka 29. Kwa hao unakuta at the same. Ukija namba 2 unazungumza Kapombe. Kapombe amezaliwa 1992. Mmoja za 92 na miaka 32. Yao Kwasi amezaliwa 96. Si unanielewa? Ambaye ana miaka 20 ngapi? 28. Namba 3 unazungumza Shabalala amezaliwa 96 na miaka 28. Mimi namba 3 unazungumza Chada Kiboko na miaka 24. Namba 4 ya Simba unazungumza Hamza. Hamza na miaka 24. Mimi nazungumza Baka na miaka 23. Wewe unazungumzia namba 4, mwingine unazungumza Fonde Shemalon amezaliwa 1996. 96 zungumza na Big Brain Defender amezaliwa 2000 ana miaka 24, Dickson Job. Nani mzee? Katikati wewe una Ngoma ana miaka 32. Mimi na Aucho ana miaka 30. Nani mzee? Winga wangu mimi namba 7. Winga wangu ndugu yangu, winga wangu mimi ni Clement Mzize. Ana miaka 20.
Wewe winga wako una Joshua Mutale ana miaka 22 kwa mujibu wa pasipoti yake. Nani mzee? Katikati mimi nazungumza namba 8 yangu mimi bora. Ninazungumza Mudathir Yahya na miaka 28. Wewe namba 8 yako bora ambao unazungumza wewe ni Debora ambao umesema na miaka 24. Mimi namba 9 unazungumza Prince Dube, wewe unazungumza nani? Unazungumza Mukwala. Lakini mimi winga yangu ya kushoto nazungumza Max Nzengeli mwenye miaka 22. Wewe winga yako ya kushoto zungumza aya nani? Kibu Denis ana miaka mingapi? Ukichukua overall, Simba wana wazee na vijeba, Yanga wana vijana. Hiyo manake ndo umri. Kwa mtu yote ambaye atakebisha haje na facts za numbers, atuambie Kapombe amezaliwa mwaka gani. Mimi nimetaja ushahidi wa pasipoti zao. Hata ukienda kuna page za Simba, profile zao, kaangalie, chukua mchezaji mmoja mmoja first 11 ya Yanga na ya Simba. Simba ana wazee.
Kama sasa mwalimu alafu Gamondi anakuambia nipangie kikosi namba 1 mpaka 11 na reserve kuelekea tarehe 19 tafadhali.
Namba 1 kipa bora ndani ya misimu mitatu mfululizo Djigui Diarra. Huyo ndo kipa bora barani Afrika. Namba 2 nazungumza beki bora msimu uliopita alichukua kikosi cha msimu Yao Kouassi. Namba 3 ni mchezaji bora mwezi huu Chadrack Boka mwenye tuzo 2 Ligi Kuu Tanzania Bara. Namba 3. Namba 4 Big Brain Defender Dickson Job. Anaenda juu anaenda chini. Namba 5 kama kawaida Baka, Koplo Baka. Namba 6 nazungumza Dr. Mpia Aidi Aucho. Namba 6 bora katika hiza Tanzania ambaye kuumbwa. Namba 7 nazungumza Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Namba 8 unazungumza mzee Mudathir ya mzee wa kupiga simu. Namba 9 unazungumza Prince Dube mwana mfalme. Namba 10 Stefan Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Namba 11 Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika mwenye bongo mguuni. Kikosi hiko sio Simba, National mwenyewe hapati sare. National hapati sare, sio Simba. National hapati sare. Prince Dube, Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika. Winga huku Max Nzengeli namba 10 Stefan Aziz Ki Magician. Wewe, Mamelodi amefungwa, Mamelodi ameweka mpira mfukoni mpaka sasa hivi. Simba ipiga bao 5 iko kikosi. Atoki yoyote. Tarehe 19 hiyo mziki. Utaniambia una nani? Utaniwekea Debora. Debora yule mechi Debora msimu uliopita ngao ya jamii dakika 71 anaomba maji anatoka nje. Kudadadaki. Una muda si katikati mzee baba una dokta mpira Aucho kutoka Ntebe. Namba 2 kama winga fullback huyo. Yao Kouassi. Yaani anaenda juu na mwaga maji juu. Namba 3 una SGR, dege angani. Akishindwa kutembea na paa. Boka chadi ya kiboko. Wewe una nani? Una nani? Una Kapombe? Una Shabalala? Mwacha na Yanga hii bwana.
Kwa mtazamo wako wewe kuelekea tarehe 19 na fact ulizozungumza kwamba Simba imeshuka, Yanga imepanda, unaionaje hiyo mechi?
Kwanza na hii ni kweli. Simba amecheza mechi 10 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 10 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga na Simba ndani ya mechi 10. Yanga ameshinda mechi 4, Simba ameshinda mechi 1, sare 5. Yanga ndani ya kuanzia mwaka 1991 haijawahi kutokea kwenye dabi. Dabi inaenda mtani amepigwa mechi 3 mfululizo. Ndio kuna mechi namna hii. Kwa ukichukua kwa kiuhalisia, kwa Simba anaenda kama underdog katika mechi ya tarehe 19. Jambo la kwanza tazungumza current performance. Jambo la pili nazungumza Simba ambaye amedrop. Yanga hii ya msimu huu nimekuambia amechukua vikombe viwili. Ndio timu pekee duniani ndani ya msimu huu yenye vikombe viwili. Wana Toyota Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Simba ya msimu uliopita kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ilikuwa na Ngao ya Jamii. Simba ya msimu uliopita za Ligi Kuu Tanzania Bara mechi ya 5, Simba amekuwa ameshinda. Simba hii inaenda katika mechi 5 ametoa sare. Na mimi nimesema Simba hii hata kudrop tu. Pamoja na Simba hii kocha Fadlu amekuja kuua viwango vya wachezaji ambao mimi naamini kama Simba msimu uliopita wachezaji walikuwa wanapewa nafasi wangekuwepo katika kipindi hichi, maana yake wangekuwa ni bora zaidi. Kwa mfano, nimesema msimu uliopita kwenye Ngao ya Jamii walikuwa na Daka kipa anapishana Eza Salimu kwa Daka nani Salimu, muda mwingine Daka Manula na Ayubu Lakedi. Lakini ya Simba hii ambayo ya Fadlu, yeye anaamini kama ni bora kuliko hao wengine wote, atabaki nafasi. Kwa unaona kuwa kiwango cha Salimu kimeshuka. Vile vile unamuona mfano mzuri, tunapewa mfano mzuri.
Msimu uliopita beki wa kati kwa badilishana Inonga Baka pamoja na Fonche Malone pamoja na Kaze. Kaze hata kuna majaribio hachezi. Yaani Fadlu amekuja kuwashusha viwango wachezaji wa Simba. Msimu uliopita kwa tegemezi, msimu wa wachezi. Nazungumza vile vile winga Chasambi, winga pembeni kwa wacheza Barua. Msimu uliopita chini ya Mgunda. Mgunda kwa mpa nafasi Barua anacheza mechi nyingi. Chasambi anacheza mechi nyingi, atia goli 3 assist 2. Leo hii Chasambi kiwango kimeshuka. Kwa dabi hii tunaenda tarehe 19, wachezaji wa Simba viwango vimeshuka. Hii maana yake ni mechi ya upande mmoja. Ni mechi kati ya Yanga msimu huu na Yanga msimu uliopita. Yaani Yanga msimu uliopita ambao amempiga Simba bao 7, wanalinganisha na Yanga hii ya tarehe 19. Je, itampiga Simba bao ngapi? Hawezi kusema inaenda kwenye dabi. Inaenda Yanga baina ya Yanga. Yaani ya Yanga msimu uliopita na Yanga msimu huu ndio wanashindana.
Nini maoni yako kuhusu timu ya Tanzania na unaona nafasi gani ya timu ya Tanzania kuelekea kwenye AFCON? Tutatoboa?
Kwanza mimi maoni yangu binafsi, jambo la kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila kumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya kupitia Goli la Mama. La pili, mimi nimeona sisi wa Tanzania hatujipendi kujikubali sisi. Sisi tuna wachezaji bora kuliko wa Kongo. Sisi tuna wachezaji bora kuliko wa Kongo. Kama uliangalia mechi ya Kongo na national team, Kongo tuliwazidi kila kitu. Tanzania tulikuwa na wastani, tumiliki mpira 53 wao kwa 47. Tulipiga pasi 300 karibia na 80, wao walipiga pasi 360. Tulipata shot on target karibia 6. Kwa bahati mechi ya Kongo haikuwepo sisi, na ilikuwepo ni ugenini. Kongo anakuja katika ardhi ya mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao Watanzania wote kwa ujumla wao wakiamua kutaka jambo lao, hakuna taifa lolote ambalo likuja katika ardhi ya Tanzania. Tulivyotaka jambo letu akaja kutuzuia. Kongo hawana kutuzuia sisi. AFCON 2025 ni halali yetu sisi kushiriki kama taifa teule. Ni halali yetu sisi kushiriki kama timu bora katika miongoni mwa timu zote bora katika ukanda wa maziwa makuu. Sisi Tanzania ndio timu pekee ambao wachezaji wa ndani wanapata nafasi kucheza katika national team kuliko timu nyingine yoyote. Kwa sisi tunajua kwa taifa letu, wachezaji wetu, ni muda mwafaka wa Tanzania wote kwa ujumla. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hatuna timu nyingine zaidi ya Tanzania. Ni muda mwafaka siku ya Jumanne Watanzania wote dunia nzima twende tukaunge mkono national team. Hii maana yake ni timu yetu sisi. Ni Mungu ametupa baraka kuwa Watanzania. Hatujawa bahati mbaya kuwa Watanzania. Uzalendo wetu sisi, umoja wetu sisi ni kwenda kuiunga mkono national team. National team hii na kuhakikishia siku ya Jumanne tunaenda kumfanya vibaya Mkongo. Hii ni halali yetu Mkongo kufa katika Benjamin Mkapa. Ni halali yetu ni Mkongo kuja kuteseka Benjamin Mkapa. Ni halali yetu wa Tanzania kuunga mkono kiongozi wa national team. Kumuunga mkono maana yake rais wa TFF Karia. Kuunga mkono maana yake vyote ambao unasimamia mechi hiyo, na vile kumuunga mkono Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kama rais kupitia goli lake la mama ametia hamasa katika mechi hii. Inshallah tunaenda kushinda hii mechi.